Tuangalie nadhatu fi sama, maangalizi katika mbingu. Mbingu kuna mengi juu yake. Kwanza kuna ile nidhamu shamsi ambayo yenyewe inaitwa solar system. Zile watu wa zamani walikifikiria nyota ni saba, wakazihesabu zile tuzijuazo, shamsu, ardhu, utaridi, mushtari, zuhal na kamari, wakihesabu. Elimu ilipokwenda imejulikana shamsi ndiye mama ya zote, haimo katika hesabu, na kamari ni tabe, ni yenye kufuata tu, haimo katika hesabu. Maana kamari ni kitu kidogo sana, ni ndogo kuliko ardhi mara 50, na yafuata ardhi, iko chini ya nguvu ya ardhi. Wakazitoa katika hesabu, wakazipa daraja yake. Jua ndio ikaitwa an-nidhamu shamsi, utungamanifu wa jua. Kamari ikaachwa vile vile kuwa ni kitu kidogo wala hakina kazi, sababu kamar, mwezi, ni jirmu muntafiu, ni kitu kimezimika, hakina nuru. Mwezi haina nuru kabisa, ni kitu kiza. Ardhi yang'aa zaidi kuliko kamari. Hii ardhi yetu tunaoishi mwangaza wake ni mkali kuliko kamari, lakini kwa upo huoni ule mwangaza. Ukipanda masafa fulani wewe utaona kwa ardhi mwangaza wake ni mkali kuliko kamari. Kamari ni kitu ambacho kwamba ni kina ni ikasi. Ile mwangaza wa jua ukipiga unafanya na ikasi kinyume, reflection. Ile reflection yake inapiga pale inatuletea tena, ni kitu kidogo, na ndio utaona mwezi wa mzima, wa nusu, lakini mwezi hauonekani ile upande mmoja, ule upande wa nyuma hauonekani, kwa sababu mwezi hatoka ukenda haubilingii namna hii, unabilingia vile vile sawasawa, tuona upande mmoja. Na mwezi ndio kawa wapanda na kushuka. Kuna siku ya kuzawa mwezi ni kabla ya kuandama kwa siku moja au na masaa zaidi. Wenyewe wale wanaita alhilalu jadid, new moon, ukazaa ule mwezi. Ukizaa leo, kesho weza kuonekana. Leo ni shida kuonekana, na unajulikana namna ya kuzawa. Na mwezi unakwenda, walqamara qaddarnahu manazila, tumeukadiri manazil. Ushuke hapa kila siku, umewekewa manazili yake 28. Mwezi unatembea katika manazili yake 28, na unatembea kwa siku 27 na masaa na madakika. Kisha unachukua tena kama siku mbili kwenda kushika tena ile markazi yake. Ndio mwezi ukawa utaweza kuandama kwa 29 au utaandama kwa 30. Na miezi 6 inaandama kwa 30 takriban, na 6 inaandama kwa 29. Lakini baada ya miaka fulani, kula miaka 5 au miaka 11 huwa 7. Ndio mkula kabisa, kuna kabisa na basita, ikapungua ikazidi. Kama jua kila miaka 4 huongezeka siku. Ndio utaona katika Februari mwida ni kwa 28, mwida ni kwa 29, kwa sababu ile kabisa na basita. Kwa sababu hii ni masala ambayo kwamba wameyasomea ulamai na wameeleza kwa tadqiq, kwa upelelezaji wa hali ya juu kabisa, na haukosei. Lakini sharia ilipokuwa ni sharia ya watu wote, si sharia ya wataalamu, imeambia la, sisi kazi yetu ni kuuona ule mwezi. Tukiuona tuanze hesabu yetu, tukitouona hesabu yetu bado. Na ile kuona hatukhalifiani isipokuwa siku moja tu, ima kwa tofauti ya kuona au kwa tofauti ya yale mawira, duara ile, huu uko mbele huku uko nyuma. Basi kamar ukiwa ni mdogo unaitwa alhilal. Hilali mwezi mwandamo, Kiswahili unaitwa mwezi mwandamo. Ukiwa ni mdogo, ukipanda ukisikilia robo hubadilika, ukikamilika unaitwa badri, mwezi muungamo. Kuna mwezi mwandamo na mwezi muungamo. Mwezi hupanda mpaka ukawa mzima, kisha ukaanza kuteremka mpaka ukamalizika kabisa. Na sharia imeweka mwezi ikiwa ni mwandamo na mwezi ikiwa ni muungamo, watu wafunge. Kwa nini? Kwa sababu kuna taathiri, ule mwezi unaathiri kila kitu, hata makulima, hata mashamba yanaathiriwa na mwezi.
Ule mwezi unaathiri. Mwezi ndio unaopeleka bahari. Mwezi ukianza kupanda, maji ya bahari huondoka. Mwezi ukianza kushuka, maji ya bahari hujaa. Na ukitaka utajua tu, ni elimu kamili ya kujua maji yajaa au maji ya fuma. Maanake maji ya panda, maji ya pungua, tidings kwa lugha ya Kizungu, utajua kwa masala ya mwezi. Na ziko elimu zake na iko hesabu yake ya hakika na iko hesabu yake ya takriban. Hesabu yake ya takriban ni leo tarehe ngapi ya Kiislamu? Mathalan leo tarehe 23, tutaanza 14 sisi. 14 mpaka 23 ni siku 9. Utapiga 9 mara 6. Utapiga 9 mara 6. Kisha ile utakayokuipata utaitolea katika 7. 6 mara 9 ni 54. Utaganyia 7. 7 mara 7 ni 49, itabakia 5. Sasa leo mwezi usiku utatoka karibia saa 8 usiku leo. Hiya takriban itazidi robo saa, itapungua robo saa. Uweza kujua namna hii kwa tofauti na maji ya bahari, utajua sasa yamekupwa, yamejaa kwa hesabu kama hizi.